Mimi niliandaa hotuba fupi, lakini ninaona sina haja ya kuitoa tena kwa sababu wakusikilize katika siku hii ya wanawake duniani. Lakini niseme moja tu kabla sijakukaribisha. Niseme kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, nimesimama kutoa ahadi kwa wanawake wote wa Zanzibar katika siku hii ya wanawake duniani kwamba serikali yangu itafanya yote yanayowezekana katika kuwasaidia wanawake katika nyanja mbalimbali. Tutawasaidia wanawake katika nyanja ya uchumi kama ambavyo tumeshaanza kufanya, lakini tutawasaidia wanawake katika uongozi katika nyanja zote mbili, uongozi wa kisiasa na uongozi katika utendaji. Tutaongeza idadi ya viongozi wa kisiasa ndani ya serikali na tutaongeza idadi ya watendaji katika serikali. Lakini vile vile tunatoa ahadi ya kuendelea kupiga vita udhalilishaji hapa Zanzibar. Hili ni tatizo kubwa ambalo tunapambana nalo na sina shaka kwamba tukishirikiana tutashinda. Lakini vile vile tutaweka mkazo mkubwa katika kuwaondolea adha mbalimbali wanawake, hususan wanawake wa vijijini kwenye eneo la huduma za jamii. Na hapa nazungumzia huduma za afya, hususan huduma ya afya ya mama na mtoto na kupunguza vifo vinavyotokana na ujauzito. Lakini vile vile nazungumzia huduma za maji, hususan vijijini ambapo wanawake wanatumia muda mrefu, wanakwenda masafa marefu kutafuta maji. Tuwawekee maji haya karibu na walipo ili waweze kushughulika na masuala ya uchumi. Kwa ufupi, tunataka kutoa ahadi katika siku hii ya wanawake duniani kwamba serikali yangu itakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunawasaidia wanawake katika nyanja zote. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dorothy Gwajima amesema hapa kwamba angependa apate pacha wake mpya anayefanana na jinsia yake. Nataka nimwambie kwamba hilo tayari limeshakaa vizuri. Mheshimiwa Mazrui alisema hakuwezi kwa sababu umezungumza sana na yeye mwenyewe kazungumza sana vile vile. Kwa maneno tu mnawezana. Lakini leo nataka nimwambie Mheshimiwa Mazrui yeye atabaki na afya, maendeleo ya jamii tumwache mtu mwingine. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema awali, hadhara hii ni hadhara yako. Wananchi wana hamu ya kukusikiliza. Kwa hivyo baada ya maneno haya, naomba sasa kwa heshima na taadhima nikukaribishe uje uzungumze nao.
Wanawake oye! Tanzania oye! Haya, Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, waheshimiwa marais wastaafu, kaka zetu Dr. Amani Abeid Karume na Dr. Mheshimiwa Othman Masoud, Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed